Siku ya wanawake duniani, kwanza kabisa ni kwa kuanzia nitoke nao mbali kidogo, nianze kwa kuwapongeza Wasafi Media. Kuna nyimbo wamefanya Superwoman ambayo imewashirikisha dada zetu tofauti tofauti, wasanii mbalimbali, na niwapongeze pia wasanii wenyewe kwa sababu ni adimu sana, ni ngumu sana kuwakutanisha wasanii tena wa kike ambao wote ni wasanii mahiri wakafanya kazi pamoja, kwa sababu wangeweza kuweka ego zao, labda mtu angesema mimi sifanyi kazi na fulani, lakini wamekutana kwa pamoja, wametengeneza nyimbo ya Superwoman. Hata ukiangalia ile video kuna sehemu nyingi zimepakwa rangi na rangi tulizotumia za Coral Paint vile vile. Lakini pia tarehe 8 wanafanya shughuli pale Millennium Tower ambapo inakuwa wanakutana wakina dada tofauti tofauti, wakina mama tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuzungumza na wanawake na wasichana, hususan hawa vijana wa sasa hivi, ni namna gani wanaweza kutumia nafasi walizokuwa nazo katika njia iliyokuwa chanya. Siku hizi tunaona vijana kwenye mitandao labda wanaitumia vibaya wengine. So kama msichana unawezaje kutumia msichana wako katika namna iliyokuwa nzuri? Na dada kauliza swali kwa sahihi pale la kwamba wanawake wao ndio kiukweli ndio wakaji nyumbani, ndio wapambaji wapenda kupamba. So pia katika siku hiyo kuna ushirikiano pia wa Coral Paint pia kutokuwepo pale, kwa sababu kuna wakina mama tofauti tofauti pale ambao pia tutawakabidhi rangi kwenda kupamba katika nyumba zao pia. Lakini pia sio tu kuwakabidhi tu rangi, kutakuwa pia kuna mtaalamu wetu wa kuelekeza ni unawezaje kupamba nyumba yako. Unajua Coral Paint sisi licha tu kwamba tuna rangi, lakini pia lazima tukushauri. Inawezekana ukaja kununua rangi usipojua namna ya kuiweka, ukaonekana hujafanya chochote. Kutakuwa kuna mtaalamu wetu pale kuwashauri, kwa sababu kila season inavyoenda kuna season fulani, kama sasa hivi rangi zimeingia hizi ndio za Kinyamwezi. Kwa kuna wasanii wengi, lakini nikabahatika mimi kuwa ni balozi wa bidhaa tofauti tofauti. Kwa sababu naamini licha tu ya kwamba na uwezo mzuri wa kufikisha ujumbe, naweza kumshawishi mtu na kumwambia mtu kama hichi chenyewe, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia sifanyi tu na kila kampuni. Yaani mimi mtu fulani ambaye sio kwa sababu eti wewe unataka tufanye kazi yako tufanye, hapana. Lazima bidhaa iwe bora kweli, kampuni iwe sahihi, iwe inatoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi nikaenda mbele ya umma nikamwambia wachukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itaniharibia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Kama hapa Coral Paint huwezi kutaja rangi bila, lazima utaje Coral Paint. Watu wengine hawajui rangi. Bana, naweza kupata Coral Paint ya nyekundu hapo, ndio inatajwa hivyo juu mtaani. Hakunaga rangi. Kwa kuchagua bidhaa zilizokuwa sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu anibariki na timu na management iliyokuwa nzuri, ambayo inanipangia kila kitu kwa muda wake. Kama muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumzie hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni ninayofanya nao kazi inaweza kudeliver kinachotakikana kuwa sahihi. Na kwa swali lako lingine unauliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu haikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu. Kwa mwaka huu ndio imeanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana soon mtawasikia, kwa sababu wako na watakuwa ni mabalozi wa vitu tofauti tofauti. Na kama nilivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni ubalozi, hapana, lazima kiwe kitu kilichokuwa sahihi katika jamii, kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini. Tunaposema hichi ni chenyewe, lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa ina maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vyao ambavyo pia watakuwa nayo wamefanya wanaviendoza. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki, kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nao kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint hawa watu. Sababu tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kwamba wasanii hawana maana. Na kuhusiana na kwenye nyumba yangu mimi nafikiri muda si mrefu utaona rangi gani pale zimepigwa. Utaona chaguo langu utaliona. Muda si mrefu utaona bwana rangi hizi bwana ndio Simba kapaka nyumbani kwake. Naam.
Vipi kuhusiana na rangi ambayo wewe unaipenda, utapaka rangi gani katika nyumba ambayo unaishi labda na mtoto wako? Lakini swali kubwa ambalo sidhani ambao watu wengi wamekuja sana sana kuhusiana na siku ya leo ni kuhusiana na wewe pamoja na mpenzi wako. Sidhani kama utanijibu sahihi, lakini napenda sana kujua kuhusu hayo.
Nimekunyang'anya microphone. Na unajua kwa nini nimekunyang'anya microphone, si ndio eh? Aya, subiri subiri Diamond kidogo. Hebu itulize hiyo kidogo.
Anataka kujibu George Mendez.
Habari. Samahani, hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi wa WCB naomba nilijibu kwa sababu Diamond ana brand ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani ningezingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo. Unajua riziki ya mtu bwana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, ni kosa binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu, ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushauri waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwaga zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda tulikuwa tunafanya vitu hatuko committed, sasa tuko committed. Ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli na watu wanatupenda, wanatusikiliza na tutafikisha ujumbe ambao tunataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiliza na watu tofauti tofauti. Kwa ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini wafanya nao kazi. Naam.
Safi kabisa. Naomba nichukue mikono miwili mingine niangalie ukumbi kwa eneo. Okay. Moja, mbili. Haya, fresh. Okay, na dada msibaki nyuma tatu.
Asante sana kwa nafasi hii. Naomba nimuulize Diamond kwa sababu ni mtu wa watu. Awali yote naitwa Pasco Kadushi kutoka PK Online TV. Kama shabiki, asilimia kubwa wengi ni wafuasi wako wengi sana na wanakuamini sana. Na hata hii brand utapoingiza sokoni ni kongwe, lakini kuna bei zilizopo awali zilikuwepo. Je, kwa sababu ya brand yako kubwa, huenda wateja wategemee bei kuwa kubwa zaidi ama kutakuwa na bei punguzo kwa sababu ya nafasi yako uliyokuwa nayo? Labda sasa kulingana na nafasi yako uliyokuwa nayo, jina kubwa Simba, basi wananzengo huko wanaokutazama sasa hivi huenda wategemee bei kubwa kwa sababu Diamond ni wa thamani, basi naye anaweza kawa thamani zaidi na bei ikawa ya thamani zaidi.
Asante.
Kwa jina naitwa Cecilia Jeremia aka Ceci Mwasi Kitoko, natokea Uhuru FM na Uhuru Digital. Swali langu kwa mkurugenzi wa kampuni, nilikuwa najua tarehe 8 tunaenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na siku hii kwamba ni mantiki sana katika taifa letu na hususan katika swala hili la upakaji rangi. Tunajua wanawake ndo kila kitu, hasa katika matumizi ya nyumbani, kuweka nyumba nzuri na nini. Na kampuni mmewaangalia vipi hao wanawake katika kuadhimisha siku hii, na hata wao wakawa kipaumbele katika kutangaza rangi bora katika nchi yetu ya Tanzania? Na kwa Diamond pia swali langu ni kwamba tunafahamu kabisa wewe ni kipenzi cha wakina dada, na wakina dada wengi wanatumia rangi mbalimbali katika uvaaji wa mavazi yao na nini, na hasa hata huko katika majumbani kwao. Utawashawishi vipi ili waweze nao kuwa ni wakuunge mkono kama balozi katika kuhakikisha kampuni hii inafika kule inapotakiwa? Na hongera sana katika wimbo wako wa Jeje pamoja na Gere kwa kutumia rangi nzuri.
Diamond unauliza maswali magumu kweli yani. Sasa hebu tujibu hilo afu tupata special hand ya mwisho.
Sa ile la kuhusiana na bei, nafikiri kampuni mzungumzaji atazungumza, lakini hatuko kwa sababu ya kumkandamiza mtu. Sio kwa sababu eti ni Diamond kwa basi sasa tukahukumu mtu, hapana.
Tunachotaka sisi Watanzania wafurahie ubora wa kitu chao na wakipate sahihi, lakini sio kutaka kumkandamiza mtu.
Habari, naitwa Ellen Manyangu, natokea TVE na EFM. Swali langu litaenda kwa Lusajo. Mnasherehekea miaka 30 ya mafanikio makubwa nchini Tanzania. Ningependa kufahamu mpaka sasa mna viwanda vingapi nchini na mmekuwa mkichangia kiasi gani pato la taifa?